ZBC imeshuhudia zoezi hilo likiwa likiendelea, ambapo barabara tano zenye urefu wa kilomita 14 zitawekewa taa, ikiwemo Kiembe Samaki, Airport mpaka Mnazi Mmoja, Mombasa hadi Roundabout Kwerekwe. Akielezea hatua inayotarajiwa kufanywa, msimamizi wa mradi huo amesema ni kufunga taa 265 na amewataka wananchi kulinda miundombinu huo baada ya kukamilika.
Baadhi ya maeneo ya Stone Town, Victoria Garden, ile eneo la Ikulu na pale baraza la wawakilishi la zamani. Ni kwamba mafanikio yaliyopatikana na mradi uliopita ndio yaliyoletea kuanzishwa kwa mradi huu wa pili.
Naye msimamizi mkuu wa taa hizo kutoka manispaa Mcha Abdallah Musa amesema mradi huo utatumia umeme wa jua na umeme kutoka Kidatu.
Hizi zitakuwa ni za sola pamoja na umeme, lakini umeme utakuwa ni reserve. Iwapo sola imefeli, umeme tunaweza tukafanya kazi. Matarajio wananchi ni kuanza kutoa ushirikiano, kwa sababu huu mradi ni wetu sote. STC wakimaliza wao wanaondoka, lakini manispaa na wananchi wanaopita humu ndio watumiaji. Kwa hivyo tuwe wao wawe.
Kwa upande wake, mkandarasi wa uwekaji wa vitofali vya taa barabarani Daudi Lamek Mabula amesema baadhi ya vifaa viko njiani vikitokea nchini China kwa ajili ya kufanikisha kazi hiyo.
Kwamba wategemee matunda ya kazi ambayo imeshaanza.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.